Heshima zote ni zako wewe, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili Yesu wastahili.
Mchungaji Mwaitende, Mungu anawatumia pengine kuliko mnavyoweza kujitambua, na bado mnahitajika zaidi ya vile ambavyo mnawaza hivi sasa. Kuna waimbaji ambao wamekutana na changamoto katika huduma za uimbaji, wamepigwa sana mpaka wamepoteza matumaini ya ndoto walizokuwa nazo, na hata wamefika mahali wamefikiria walikuwa wanajituma wenyewe na hawakutumwa na Mungu. Wakati nilipokuwa najiandaa kwa ajili ya mkesha huu, kwa kawaida mimi waga sinaga jumbe za kuvutia vutia. Ningependa kuwa nazo lakini sijasukwa hivyo. Lakini kwenye huduma ya uimbaji katika taifa la Tanzania, huduma ya uimbaji katika taifa la Tanzania, huduma ya uimbaji katika taifa la Tanzania, huduma ya uimbaji katika taifa la Tanzania imekusudiwa kwenda sambamba na Injili. Uimbaji wa mataifa mengine unakusudi kulingana na mataifa yale na vile Mungu anavyotaka Injili wafikie mataifa yale. Lakini Tanzania, uimbaji umekusudiwa kuambatana na Injili. Na hiki tunachokifanya hapa sasa ni ushahidi. Ninaposema hivyo sina maana kwamba basi mhamie hapa, ingawa mkihamia nitafurahi tu, lakini sina maana hiyo wala sina kusudio hiyo, na sisemi kwa nafsi yangu, nasema kama ambavyo nimeona katika ulimwengu wa roho. Kuna wimbi la Roho Mtakatifu ambalo linakuja katika Tanzania. Unapoona vimbunga vya kina Kenneth na vinginevyo vinavyotokea vikielekea pwani na kando kando na jirani ya Tanzania, ujue katika ulimwengu wa roho kuna kimbunga kingine cha Roho Mtakatifu ambacho kinakwenda kulipuka katika mlipuko ambao taifa hili halijapata kuona mfano wake. Lakini maandalizi yake, maandalizi ya hicho yatatokana na kipaji cha uimbaji. Narudia tena, hii sikulazimishi wala sishinikizi, lakini kuanzia mkesha huu pata maono Kuanzia nyimbo ambazo utatunga, ujumbe wake ulenge kwenye moyo wa Mungu wa kuleta watu kwa Yesu. Ujumbe wake. Sina maana hizi jumbe nyingine hazifai. Nazungumza kufika kwenye kilele cha uimbaji ambacho Mungu anakitaka. Ujumbe wake ulenge kuleta watu kwa Yesu. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, kuna watu wanakuja kwa Yesu wanakosa malezi. Wanakosa malezi yanayotakiwa kukua katika imani. Wanadumaa kiroho. Zinahitajika jumbe katika nyimbo za faraja kwa ajili ya waliokwama njiani, ili watoke hapo mahali walipo. Alipokuwa anaimba Godfrey nyimbo za kawaida tu za kwenye vitabu, na alikuwa anatamka maneno machache tu. Yale maneno aliyokuwa anayatamka alivuviwa na Roho kwa ajili ya toba, na ndiyo yaliyoamsha wimbi la Roho Mtakatifu baada ya maneno hayo. Na hiyo ndio Roho Mtakatifu amenikumbusha niwaambie waimbaji. Rafiki yangu Mlelwa, hujamaliza bado. Hujamaliza bado. Mungu ana kusudi na wewe kwa taifa hili. Ndio umeshafanya, lakini nitakuhakikishia bado. Bado. Yalikuwa ni maandalizi ya yenyewe hiyo inayokuja na inakuja. Nasema nimetaja hawa wawili, sina maana kwamba wengine Mungu hana kusudi nao. Kila mmoja si linatoka tu linamwelekea basi, maana mimi sio ninayegawa, ni linavyokuja. Naomba nitoe maelekezo mafupi ya kwenda kwenye maombi. Kilele cha mkesha huu toka tulipoingia na mpaka tutakapomaliza ni hapa, hili eneo ambalo tunaliendea sasa. Uimbaji uliotangulia ulikuwa unatakasa nafsi zetu. Ulikuwa unatakasa nafsi zetu. Sasa ni zamu ya Roho Mtakatifu kushughulikia roho zetu. Sasa hivi nafsi zimetakasika, zimechangamka, lakini roho zetu sasa ndo zinakwenda kushughulikiwa. Na utasema nafsi na roho kuna tofauti gani? Tofauti ya roho na nafsi inategemea sana na ufahamu ulionao katika Biblia na mambo ya rohoni, lakini ni kwamba tofauti yake ni ndogo, isipokuwa nafsi imebeba akili, imebeba hisia, imebeba utashi. Roho yako inakaa katika nafsi, nafsi yako inakaa katika mwili. Sasa huo mpangilio usikusumbue. Wewe nisikilize ninapozungumzia habari za roho. Katika roho yako ndipo Mungu anapotaka kushughulikia usiku wa leo. Kama uko hapa, nitumie msamiati ambao huwa unaudhi wengi, hujaokoka. Kama hujaokoka, huo msamiati huwa unaudhi wengi, kwamba kwani unaambia mimi sijaokoka? Tafsiri ya kuokoka au kutokuokoka ni hii. Kama maana yake sasa utajipambanua mwenyewe.
Tulikuwa na Pasaka ambayo tumeadhimisha Jumapili iliyopita. Wengi tumeiadhimisha kihistoria. Hata tumeangalia mpaka na sinema za mateso na kufufuka kwa Yesu Kristo. Lakini ukombozi ambao Yesu aliufanya msalabani ulihusisha mambo matatu. La kwanza ambalo ni shina ilikuwa ni dhambi. Yesu Kristo alipotundikwa juu ya msalaba alibeba dhambi zetu, maovu yetu, makosa yetu, kuanzia kosa la Adam katika bustani ya Eden. Yesu alipokuja alichukua nafasi ya Adam aliyekosa, yeye naye akawa Adam wa pili au Adam wa mwisho. Akajaribiwa na Ibilisi kama Adam wa kwanza alivyojaribiwa. Adam wa kwanza alikosea, Adam wa pili na wa mwisho Yesu Kristo hakukosea. Na kwa sababu hakukosea, alipohukumiwa bila hatia, akatumia fursa hiyo kubeba hatia yangu na hatia yako. Wote kwa sababu ya dhambi tulikuwa tumepata hukumu ya kwenda jehanamu ya moto ya milele. Yesu akahukumiwa kwa niaba yetu na kwa ajili yetu. Sasa ukombozi huo uliofanyika juu ya mwili wa Yesu, sisi kwetu kiashiria kwamba ukombozi huo umefanyika. Ni kitu gani ambacho kinakushuhudia kwamba wewe ukombozi wa Kristo umefanya kazi katika maisha yako halisi? Kiashiria cha kwanza ni dhambi. Kama bado unaishi katika dhambi, ukombozi wa Kristo bado haujafanyika katika roho yako bado. Na pamoja na kwamba Yesu amekufa kwa ajili yetu na kufufuka kwa ajili yetu, ni wale tu ambao ukombozi huo umekuwa halisi katika roho zao. Ndio maana Yesu alisema hakuna mtu atakayeingia katika ufalme wa mbinguni asipozaliwa mara ya pili. Na akasema katika Yohana sura ya 3 mstari wa 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kinachozaliwa kwa roho ni roho.